Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyebadilika.
Elohim.
Ndiyo Bwana.
Adonai.
Ndiyo Bwana.
Shama.
Ndiyo Bwana.
Shama.
Obosha.
Elohim.
Ndiyo Bwana.
Adonai.
Ndiyo Bwana.
Shama.
Obosha.
Shama. Elohim.
Paza sauti yako, usiimbe polepole. Paza sauti yako. Robo shanda.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana. Elohim. Elohim. Shama.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Jaza na nguvu zako.
Elohim. Adonai.
Mungu mpiganaji, Mungu mwenye nguvu, Mungu bendera yetu, Mungu mponyaji, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye enzi. Mtajie majina yote unaweza kuyakumbuka. Mwambie wewe ndio Mungu wangu, wewe ndio Mungu wangu, wewe ndio Mungu wangu. Robosha, robosha.
Elohim.
Shama, Shama. Rudia tena kwa sauti kubwa. Elohim Adonai. Shama, Shama. Oh, Shama.
Yes. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana mponyaji. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana mponyaji. Oh, wewe ni Yesu, wewe ni Yesu uniponyaye. Wewe ni Yesu mponyaji. Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Yesu mponyaji. Oh, wewe ni Yesu, wewe ni Yesu uniponyaye. Wewe ni Yesu mponyaji. Neno ulituma neno lako nipone. Wewe ni Yesu mponyaji. Oh, wewe ni Roho, wewe ni Roho uniponyaye. Wewe ni Roho mponyaji. Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Roho mponyaji.
Karabashaka. Ramandarabas. Nguvu za Mungu zinapita hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Unanisikiliza kwa njia ya redio, unanitazama kwa njia ya runinga, mahali popote pale ulipo, weka mkono wako mahali unapoumwa. Kama bado hujaweka mkono wako mahali unapoumwa, mkono wa Bwana ulio hodari utakufuata na kukugusa mahali ulipo.
Nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili ya kutuhudumia, kwa ajili ya kutuhudumia, kwa ajili ya kutuhudumia. Karisa randarabakuria saka. Uvimbe wa tumbo lako upande wa kushoto, huo uvimbe unayeyuka sasa, huo uvimbe unayeyuka sasa upande wa kushoto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uvimbe toweka, toweka sasa, achia, achia upande wake huu wa kushoto sasa, katika jina la Yesu. Karobo shana. Endelea kumweleza Mungu. Unahitaji uponyaji wapi? Unahitaji uponyaji wapi? Unahitaji uponyaji wapi? Risatarabaka, shingo yako upande wa kushoto, huo mshipa unaachia, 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 unaachia huo mshipa kwenye shingo yako na shingo yako chezesha hapo, ambayo ulikuwa huwezi kuchezesha hiyo shingo yako. Nguvu za Mungu zinapita kwa ajili ya kukuweka huru sasa. Uwe mzima katika jina la Yesu. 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 Nguvu za giza katika hilo shingo ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Funguka, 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 uwe huru sasa katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Risandarabakoria saka, rapakoria saka. Uponyaji unapita kwenye matiti yako, kwenye matiti yako kuna uvimbe, kuna uvimbe. Ninaona titi la kushoto, naona titi la kulia, kuna uvimbe, kuna uvimbe. Karabasandarabakoria saka. Na Bwana anagusa na kuondoa uvimbe sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu. Uvimbe toweka, uvimbe toweka, toweka sasa katika jina la Yesu. Uvimbe toweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu. Vimbe toweka kabisa kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa uponyaji wako katika hicho kifua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sikio lako la kulia linafunguka sasa, sikio lako la kulia linafunguka sasa. Funguka sikio, funguka sikio, funguka sikio, funguka sikio, pate kusikia wazi wazi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Macho yako yanafunguka, macho yako yanafunguka, nguvu za kuona zinaongezeka, nguvu za kuona zinaongezeka, nguvu za kuona zinaongezeka, utando wa giza unatoweka kwa jina la Yesu. Achia hayo macho, pepo kipofu toka, achia hayo macho sasa. Macho ninakuamuru funguka, upate kuona sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maumivu katika viganja vya miguu, maumivu yanatoweka sasa. Uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu. Kansa ya damu inaachia hiyo damu sasa, na damu yako ipokee uponyaji mpaka kwenye bone marrow katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukimwi ninakuamuru achia hiyo damu sasa, achia hiyo damu, achia hiyo damu, achia hiyo damu, achia hiyo damu. Hiyo damu itakasike kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu gusa mwili wake kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa miguu yake. Tazama e Bwana mahali anapoumwa, tazama na kusikia kila anachoomba. Mhudumie e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bega lake la kulia linapokea uponyaji sasa, na bega lako hilo la kulia linapokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Funguka kwenye hilo bega lako na lifanye kazi sawasawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Kifua kilichokuwa kimebana kimeachia sasa, kimeachia sasa. Nguvu za Mungu zimepita kwenye hicho kifua. Uwe huru sasa, uwe huru, usipate hiyo shida tena, upumue vizuri bila shida katika jina la Yesu. Maji yaliyozidia kwenye hayo mapafu, hayo maji yanaondoka sasa katika jina la Yesu. Mungu anapita na mkono wake wa uponyaji kwenye ubongo wako na kuuponya ubongo wako katika jina la Yesu. Hiyo sehemu ya ubongo iliyokuwa imekufa inahuishwa kwa upya kwa roho wa ufufuo, kwa roho wa ufufuo, kwa roho wa ufufuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moyo wako rudi katika saizi yake ya kawaida kufuatana na umri wako. Moyo wako Katika jina la Yesu. Uwe na pressure ile ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moyo wako udunde na kupiga na kusukuma damu inavyotakiwa kwa umri wako na afya yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za giza, mapepo, majini, pepo la udhaifu uliyeweka udhaifu na ugonjwa ndani ya mtu huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, iwe ni kwa uhalali au kwa kumwonea, damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya huyo mtu, inanena mema, inanena mema kwa ajili yake, kwa ajili yake. Nguvu za giza, mapepo, majini, roho za udhaifu, katika jina la Yesu, mwachie hapo nyumbani, mwachie hapo nyumbani, mwachie hapo nyumbani, mwachie hapo hospitali sasa, kwa jina la Yesu, mwachie hapo kwenye kiti, kwa jina la Yesu, toka. Sogeza huyo kijana hapo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nguvu za giza, nguvu za giza, pepo la ugonjwa umekaa ndani ya huyo mtu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Umepindisha mifupa yake, toka na hiyo mifupa inyoke sasa, katika jina la Yesu. Umeshikilia mishipa yake ya damu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia huo mwili, achia hiyo mifupa yake, achia tumbo lake la uzazi, achia katika jina la Yesu, achia kiuno chake, funguka, uwe huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, funguka, funguka. Nguvu za giza, nguvu za giza, pepo majini, toka ndani yake, toka ndani yake, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka. Achia maisha yake sasa kwa jina la Yesu, uwe huru sasa, uwe mzima katika jina la Yesu. Jesus. Karabasakoroboshika. Cheki mahali ulipokuwa unaumwa, cheki mahali unapokuwa unaumwa, fanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya zamani. Karabashandarabasi rabako, fanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya zamani. Ulikuwa huwezi kuinama, simama mahali ulipo, fanya zoezi la kuinama. Weka imani yako katika matendo. Mkono wako ulikuwa na shida, ufanyie kazi. Cheki jicho ambalo lilikuwa halioni vizuri, cheki sikio ambalo lilikuwa halisikii vizuri, cheki mahali palipokuwa na maumivu, cheki mahali palipokuwa na uvimbe. Nyanyua mikono yako kwa Bwana Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ya nguvu zako na uponyaji wako ambao umepita ndani ya watoto wako hapa na huko kokote kule wanapokusikiliza. Sifa na heshima ni za kwako. Sante e Bwana kwa uponyaji huo ambao umepita ndani yake na unaendelea kupita ndani yake, ili jina lako liendelee kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Wangapi ambao walikuwa wanaumwa na wamepona baada ya maombi? Nyosha mkono. Ulikuwa unaumwa na umepona. Jesus. Mpigie Bwana Yesu makofi. Naona mikono mingi sana. Tupate nafasi chache kwa ajili ya shuhuda hapa. Ulikuwa unaumwa, una uhuru wa kushuhudia. Songa hapa mbele mara moja, unajua umepona. Songa hapa mbele upande wangu wa kushoto, wenzangu watakuuliza maswali mawili matatu. Songa hapa mbele. Nimeona mikono mingi sana. Tupate nafasi ya watu wachache. Unapowahi na wakakuhoji maswali mawili matatu, unapata nafasi. Njoo mahali popote pale ulipo. Karoboseki. Jesus, Jesus.
Dada huyu anamshukuru Bwana Yesu kwa muda wa miaka 7
Ndio. Miaka 7.
ndio hakujaliwa kupata ujauzito, lakini anasema amekuja mwaka jana katika semina, mwaka jana kuja kwenye semina, na sasa
Aya. Oh. Mwaka jana katika semina ya mwezi gani? Mwezi wa 9.
ndio sasa hivi ana mimba ya miezi 5.
Ngoja akusaidie kushika. Miezi 5.
Ndio
Na ulikaa miaka 7.
Nilikaa miaka 7,
Ngoja akusaidie kushika. Miaka 7.
Nilikaa miaka 7 bila kupata ujauzito. Nikaa nikienda hospitalini sina tatizo lolote. Nikaa nikitumia dawa za mitishamba, sikupata mafanikio. Lakini ile semina iliyopita hapa, nikawa ninaomba, afu zile picha zako nikaa nazipachika kwenye tumbo za kwako.
Picha za kwangu ulizipata wapi?
Nilikuwa tunabandika matangazo.
Oh, matangazo ya mkutano. Kwa ukachukua tangazo moja uko unabandika tumboni.
Nikaa natembea nalo. Afu nikaa ninachora tumbo. Hapa naandika Christopher Mwakasege. Afu naandika upande huu Christopher Mwakasege, afu upande huu naandika Diana Mwakasege. Afu
Ngoja, ngoja. Lakini sasa ni miezi mingapi?
5.
Yesu ndio amekusaidia, si ndio?
Ni Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya ukuu wako na nguvu zako na uaminifu wako na neema yako. E Bwana, sawa sawa na imani yake amepokea katika jina la Yesu. Mtunze ajifungue salama katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Haleluya. So unajua kuna imani zingine usiige, si ndio? Hiyo ni ya kwake. Tumekutanaga na watu wa staili hii. Kuna mwingine ambaye alichukua picha ya kwetu kwenye gazeti akakoroga mpaka ikayeyuka kwenye chai akanywa, na alikuwa anasumbuliwa na ukimwi, ukapotea saa hiyo hiyo. Sasa usianze kutafuta picha zetu kafikiri kuna dawa humo ndani. Hazipo. Hazipo. Weka imani yako katika jina la Yesu. Na unahitaji kuwa na mume mwenye utulivu, maana ukiandika jina la kwangu huko inaweza ikaleta shida nyingine. Sema.
mama huyu anasema anamshukuru Bwana Yesu kwa muda wa miaka 16 anasumbuliwa na ugonjwa wa fungus ya ndani.
Okay. Ndio. 16.
Anasema anatema damu na maumivu makali, lakini anasema maombi yalipofanyika hapa maumivu yale hayapo tena, na ile hali ya kutema na kutoa damu hana tena.
Oho.
Anamshukuru Bwana Yesu amemponya siku ya leo.
Kwa ulikuwa ukitema unatema damu.
Nilikuwa nikikohoa nakohoa damu, natoka puani, masikioni, napoteza fahamu.
Ulienda hospitali?
Nilienda hospitali, nililazwa Seliani siku 15, wameniambia ni fungus ya kifua.
Walikuambia ni ugonjwa gani? Ya kifua. Na ulipokuja leo hivyo ulikuwa na shida hiyo na maumivu kifuani.
Nilikuwa na maumivu makali, nilikuwa nasikia kama kitu kinachoma kama sindano.
Na baada ya maombi kimeisha.
Baada ya maombi kimeisha kabisa, yani nimshukuru Mungu.
Jesus.
Ile hali nilikuwa nayo sina tena.
Imeisha.
Mguu ulikuwa siwezi kusimama, natetemeka.
Ulikuwa miguu ukisimama unatetemeka.
Nilikuwa siwezi kula.
Na imekusumbua muda gani sasa?
Miaka 16.
Miaka 16.
16.
Jesus.
Mpaka kazi nimeshindwa mpaka sasa hivi.
Mpaka kazi umeshindwa. Nyanyua mikono yako juu. Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya uponyaji wako. Asante kwa sababu ya neema yako. Nguvu zako zimemponya. Endelea kumlinda, mrudishie afya yake, fungulie kitu cha kufanya, apate kipato chake. Maana wewe ni Mungu mponyaye. Sifa na heshima ni za kwako katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Dada huyu anamshukuru Bwana Yesu kwa muda wa miaka 10 amekuwa na maumivu katika moyo wake.
Ndio. Miaka 10.
Moyo unauma sana kiasi kwamba yale maumivu yanakuja mpaka nje na yanaunguza eneo hili la kifuani, kunaungua kabisa.
Kifuani hapa.
Lakini siku ya leo Bwana ametenda kwa jinsi ya pekee, amemponya. Na anasema kwamba wakati Maombi yanapoongozwa hapa juu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, basi akasema kwamba akasikia kuna nguvu ambazo zimekuja zikapita zikamsaidia. Maombi tena yalipoendelea kwa kipindi hiki cha sasa, Mungu amemponya, amemsikia amani kabisa imetoka ndani yake na ni mzima kabisa. Miaka 10.
Jesus. Moyo ulikuwa unauma tu,
Yani moyo, yani kama ni roho ya mauti kabisa, yani kwetu wanaabudu miungu. Sasa yani tunavutana, na mimi nilikuwa na shauku ya mjua Mungu sana, yani nataka kidogo, yani kule, yani nikija kwenye maombi miguu inauma, yani kama tunavutana vile, maumivu, napata maumivu kwenye moyo, yani navutu, yani utafikiri yani huku kote naungua. Nikikaa pale kwenye kiti, yani natamani tu nijikune huko, maana afu nachanika chanika.
na wakati wa kuabudu sasa.
Mama akasema Mungu anaweza kukuponya moyo. Nikaabudu katika roho na kweli. Nilipoabudu katika roho na kweli, nguvu za Mungu zikanishukia, nikalala hapo chini kidogo, nikaenda nikakaa kule. Nilipokaa kule nikamwambia Mungu, naomba uponye umoyo, maana hili tatizo ni la muda mrefu na watoto wangu na hivyo ni hivyo hivyo. Ukweli Mungu amenipa amani, ile maumivu yameondoka.
Na yale maumivu yametoweka, hayako.
Yaani namshukuru Mungu sana, hamna kitu kizuri kama amani. Namshukuru.
Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Sante kwa uponyaji ndani yake, na ninaomba na uponyaji upite kwa watoto wake pia. Damu yako imlinde usiku na mchana, impiganie na kumshindia, maana wewe ndani yako yeye anashinda na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Ningepata wawili hivi, wawili au watatu.
Dada huyu kwa muda wa mwaka mmoja ndio amekuwa na uvimbe upande huu wa kushoto, ndio, na moyo wake pia ulikuwa na matatizo, ana pressure, lakini anasema wakati maombi yameendelea hapa, yale maumivu yaliachia na Mungu amemponya, ni mzima.
Mwaka mmoja. Na uvimbe upande wa kushoto. Na ule uvimbe umeondoka.
Hamna tena maumivu,
Ulikuwa unasikia maumivu upande wa kushoto.
nilikuwa nasikia maumivu upande wa kushoto.
Na ulijuaje ni uvimbe? Ni hospitali walikwambia?
Nilipima mwaka jana.
Mwaka jana.
Kwa hiyo nikawa natamani, yani nilivyosikia kuna semina nikasema Mungu nikutanishe na Mwakasege nitapona. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Sababu mimi sikai Arusha.
Kwa hiyo niliposema uvimbe upande wa kushoto,
Nikasikia nguvu inapita.
ukasikia nguvu zimepita upande huu. Bwana Yesu amekuponya kabisa.
Amen. Amina.
Miaka 10 unasema. Miaka mingapi unasema?
Ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Na nikawa na shida ya pressure pia.
Jesus.
Kwa hiyo nilivyokuja Arusha, maana mimi nakaa Morogoro, nikamwambia mama, yani kwa semina hii Mungu anikutanisha Mwakasege nitapona kabisa.
Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Mungu amekukutanisha na Yesu aponyaye. Bwana Yesu, wewe ni Bwana uliye hai. Asante kwa uponyaji ambao umepita ndani yake. Asipate shida tena, uvimbe usirudi ndani yake, na pressure iendelee kuwa normal katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na watu wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah.
Binti huyu anasema anamshukuru Mungu sana.
Ndio.
Anasema kwa muda wa miaka 3 amekuwa akisumbuka na kushindwa kupumua.
Mitatu. Kushindwa kupumua miaka 3.
Ndiyo, miaka 3 anashindwa kupumua, lakini anasema maombi yamefanyika hapa, sasa hivi anapumua vizuri kabisa.
Miaka 3.
Yani imekuwa kinabana, yani kama nikifanya kitu kwa muda mrefu, kama ni kazi au kama hivi kuomba, kusimama, kutembea, shindwa kama kuhema, yani napata shida mpaka nivute pumzi ndefu na kuiachia, kuvuta na kuachia.
Kifua kilikuwa kinabana. Unasikia.
Nafikiri labda ni zile hasira ambazo naziweka ndani yangu, hasira ambazo nazifuga, yani
Wewe una hasira sana.
kama nikipata maudhi nakuwa na hasira ya karibu, kwa sababu nimeshahudhuria kwa Mwakasege, si hapa tu, hata Shinyanga nilikuwa nikihudhuria, lakini sasa ndo najiona nimehudhuria
Ukipata mauzi unakuwa na hasira. Na kwenye maombi ya leo ukasikia Mungu amekuponya na unapumua tu vizuri.
kabisa, kwa sababu hata nikivuta pumzi na kuachia naona inaachia kwa urahisi.
Inaachia tu vizuri.
Kwa sababu nimekuwa nikishindwa kupumua na inakuwa inanipa shida.
Ulienda hospitali, ulienda hospitali, ukuenda
Yaani naona kwa sababu nikivuta na kuachia, nikivuta na kuachia, baadaye inakuja inaachia, lakini inarudi.
inaachia. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Bwana Yesu, sante kumwondolea hasira kwenye kifua chake kilichokuwa kinabana pumzi yake, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu yako ipate kumtunza, asipate shida tena. Na watu wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Dada huyu anamshukuru Bwana Yesu, anasema amekaa katika ndoa kwa muda miaka 3 bila kupata ujauzito na kupata mtoto. Kuanzia mwaka 2015 na 2017 akaja katika semina na Mungu akamjalia akampata huyo mtoto Loveness.
Jesus. Amezaliwa lini?
2017.
2017.
Ndio.
Ulikuja semina ya mwanzoni?
Ndio.
Jesus. Na ulikuwa umekaa kwenye ndoa miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu bila kupata mtoto.
Ndio.
Jesus. Bwana Yesu, wewe ni Bwana uliye hai. Sante kwa sababu ya nguvu zako, sante kwa sababu ya neema yako, sante kwa sababu e Bwana ulipita katika hii familia na kuwapa huyu mtoto. Endelea kumtunza ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Tunashukuru wale wote ambao mlikuwa tayari kwa ajili ya kushuhudia. Mungu atatupa nafasi tena hapa siku mbili tatu kabla hatujamaliza semina tupate nafasi.
Nikitazama kama vile nyota